Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ule mjadala au mchakato ambao ulikuwa unaendelea kati ya RAYVANNY na HARMONIZE, ambapo kila mtu amekuwa akimtupia mwenzie madongo, ambapo moja kwa moja bwana RAYVANNY ni kwamba ameamua kumjibu HARMONIZE baada ya HARMONIZE kuwashauri wasanii kwamba wapunguze ngoma ambazo zinahusiana na pombe, kwa sababu ngoma za pombe au hizo mapiano za pombe zimekuwa ni nyingi kuliko hata wanywaji wenyewe, kitu ambacho kiukweli kinachekesha. Okay, so baada ya hayo yote ni kwamba RAYVANNY akaja akajibu akasema kwamba anasema hivyo kwa sababu tu yeye hana hit song hata moja ambayo inahusiana na mambo ya pombe, na ndio maana anasema hivyo. Sasa hapo ndipo HARMONIZE alipoamua ampe somo. HARMONIZE amempa somo RAYVANNY kuhusiana na swala zima la hit song. Bwana, so HARMONIZE amempa somo RAYVANNY kuhusiana na hit song. Sasa hapa bwana kuna vitu ambavyo amemuelekeza kwamba RAYVANNY inakuwaje, ngoma inakuwaje hiti na hit song inakuwaje na michakato yote kama hiyo, kwa sababu mambo hapa yalikuwa ni mengi kweli kweli, na HARMONIZE alitoa mpaka ushauri baada ya kuelezea hayo yote, akatoa ushauri akasema kwamba come up with something new. Piano za pombe ni nyingi sana kuliko hata wanywaji wenyewe. Ibra, tunasubiri ujio wako, kama piano lako ni la pombe usinitumie, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile akaelezea akasema kwamba bwana, Kwaito ilikuwa ni ya moto sana, klabu zote tulicheza, wasanii wote waliimba pombe, wakina Seneda, Madee Ali pamoja zilikubali sana mida ya jioni, ila ukirudi nyumbani kuimba mbele za watu unaonekana unaoheshimiana nao wakikusikia unauliza nani kamwaga pombe yangu, utakuwa unachekesha. Nakumbuka my brother hakunaga aliichukuaga kwaito hiyo akaiimba, hakunaga shughuli zote zikasimama kwa muda sana. Ibra, let's try this bro, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba why you hate. Okay, hii ni issue nyingine kabisa ambayo mtu mzima amekuja kuzungumza. Sasa hapa RAYVANNY baada ya hayo maelekezo yote hapo ya HARMONIZE, RAYVANNY akaja akajibu akasema kwamba bwana, speaking about pombe yangu, the biggest song about pombe, I was on that song. Wakati wewe unauza mitumba, mimi nilikuwa studio MJ nafanya hiyo ngoma. Mangakiwe, that is not your song. Shukuru wa Sauzi. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika RAYVANNY, akasindikiza na tusi hapo la Kiingereza na vitu vingine kama hivyo. Kuna kitu hapa ambacho RAYVANNY pia amekuja kukizungumza. Amekuja kukizungumza hapa RAYVANNY, au sio bwana? RAYVANNY kuna issue hapa amekuja kuizungumza ambayo tutaielezea huko mbele, ni kwamba kuna siri nyingi sana ambazo RAYVANNY amezizungumza, lakini kuhusiana na issue ambayo HARMONIZE amemuelekeza RAYVANNY kuhusiana na mambo ya hit song, ngoja nikuelezee hapa kitu ambacho HARMONIZE amemuelekeza RAYVANNY kuhusiana na mambo ya hiti. Anasema bwana, teacher ni ya mapiano ila mpaka mashuleni linachezwa. Nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini kila ninakopita nyimbo zangu ni nyingi mno. Mwanzo nilikuwa nasema kwamba dai bwana Konde Gang FC ni noma sana. Yes, ni noma, ila kingine wasanii wapo bize na ngoma za pombe. Mara nyingi husikilizwa usiku, tena usiku, tena siku za weekend. Ukiona kajiposti nayo ujue ni mlevi asiyeelewa, hawezi kuimba. Kuimba mimi nikilewa sitaki nigasiwe, kwa sababu hajui pombe ina testi vipi. Mimi mwenyewe, ameandika hapa RAYVANNY kwamba mimi hajui pombe ina testi vipi. Mimi mwenyewe wakati natunga nilikuwa niko tungi oya. Zinatosha piano za pombe, generation inawategemea, hatuwezi kuwa na taifa lenye watu walevi tupu. Ameandika hivyo, alafu akamlinki hapo Ibra kwamba umenielewa bro. Yani hapa yeye HARMONIZE anaonekana kama ameonekana kama vile anazungumza na Ibra ambaye ni msanii wake. Lakini huku majibu yalikuwa yanatoka kwa RAYVANNY. Haya, akaendelea hapa HARMONIZE hapa akaendelea hapa kuhusiana na mambo hayo ya kutoa mingoma ya pombe. Anasema bwana, piano ni mziki mzuri sana, ila Unakosaga nafasi mtaani kwa sababu wasanii hawaimbi vitu vya maana. Tukisikiliza biti ya mapiano tunajiona kama tupo klabu na pombe ndo hizi hapa mbele yetu. Sio mbaya, but trust me, hizo nyimbo hupendwa zaidi maeneo hayo hayo ya pombe, tena wakati mwingine zinachokwa pia. Wazuru wenyewe huimba pia mapenzi na maisha, upambanaji na vitu kibao, na ndio maana mapiano zao zinagonga sana na zinasikilizwa kila sehemu. Hata wasiopenda pombe, wapenzi wa muziki husikiliza. Hapo ndio muziki unaingia mtaani, kwa sababu wasiokunywa pombe ni wengi. Maradufu mlevi, amesema kwamba maradufu mlevi tupo waache. Ameandika kwamba hivyo tupo, okay, maradufu walevi tupo wachache sana. Punguzeni kuimba pombe sanaa punguzeni kuimba pombe. Mtoto wa shule mwenye maadili atakuwaje shabiki yako ukiwa unaimba pombe? Ameandika hivyo HARMONIZE kwamba mtoto wa shule mwenye maadili atakuwaje shabiki yako ukiwa unaimba pombe anayokatazwa na wazazi? Jiulize. Kikawaida tu, sio kwamba hatutosikiliza. Sio kwamba hatutosikiliza. Ulimwengu uko open sana. Ni rahisi zaidi wimbo wako kujulikana, ila watu kuupenda ni kitu kingine. Usipokuwa makini utaishia, usipokuwa makini utahisi wewe ni noma, una hiti nyingi, kumbe una nyimbo zinazojulikana. Laugh out loud, sijui hata kwa nini na washtua. Ameandika hivyo HARMONIZE. Sasa hapa bwana ni kwamba HARMONIZE amempa school, amempa shule kidogo, amemfundisha, amemtichi bwana RAYVANNY kwamba unaweza ukawa unaachia ngoma nyingi sana ambazo zinahusiana na pombe, lakini ujue tu kwamba hizo ngoma zako zinapigwa kwa wakati husika tu, muda ule ambapo watu wanakunywa, basi baada ya hapo hakuna mtu ambazo ana habari nazo. Kwa hiyo unaweza ukawa unahisi wewe mwenyewe una hit song nyingi sana ambazo umeimba pombe, mapiano na vitu vingine kama hivyo, kumbe bwana una nyimbo tu ambazo ni maarufu, lakini sio kwamba ni hit song. Na pia vile vile ukiwa unaimba pombe mara kwa mara, watoto, wanafunzi na watu ambao hawatumii pombe watakuwaje mashabiki zako? Lakini vile vile tena ni kwamba HARMONIZE amedai kwamba hizo mapiano za Wasauzi ambazo zina trend na zinafanya poa sana, wenzetu huko wanaimba zile mapiano, hawaimbi pombe, wanaimba mambo mengine ya mapenzi, haso na kutiana nguvu na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana ngoma zao zinapenya na zinadumu, zina trend, zinakuwa hit song na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndio maoni ambayo ameyatoa HARMONIZE kumuelekeza kidogo hapo RAYVANNY. Sasa ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.